Msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi anakutana na wanahabari jijini Dodoma kutoa taarifa kuhusu uharibifu wa miundombinu kwenye hifadhi ya Serengeti na hatua zinazochukuliwa kutokana na mvua za El Nino zinazonyesha katika ukanda huo.
Kulikuwa na mafuriko makubwa hifadhini Serengeti kiasi cha kufunika hifadhi eneo kubwa pamoja na kufunika barabara ambazo ndizo zinaleta watalii. Uharibifu ulikuwa mkubwa. Hivyo basi TANAPA ilichukua hatua za haraka za awali za kuzifanyia matengenezo barabara hizo ili kuhakikisha kwamba wageni wanapata huduma za usafiri kama inavyostahili.
Hata hivyo, hali hiyo haijaathiri shughuli za utalii, ikishuhudiwa ongezeko kubwa likichagizwa na filamu ya Tanzania Royal Tour.
Idadi ya watalii wanaokuja nchini na pia katika hifadhi ya Serengeti imekwenda juu kupita malengo ambayo yalikuwa yamewekwa. Mpaka kufikia Februari walikuwa wameshaingia watalii 1,451,176 katika hifadhi ya Serengeti peke yake, licha ya kuwa lengo la mwaka mzima ambao unakwenda kuisha Juni lilikuwa ni watalii 1,387,987.
Hifadhi ya Serengeti inasimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA na ilianzishwa mwaka 1951 na imekuwa kivutio kikubwa cha watalii duniani kote. George Mbara, Azam News, Dodoma.